Bandari ya Dar es Salaam kiukweli haikutakiwa iwe hivi. Katika ripoti ya Controller and Auditor General ya mwaka jana, yako mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu uchafu uliofanyika katika bandari hii. Katika ripoti hiyo imeweza pia kueleza kwamba paliwahi kuja meli zaidi ya 60 na hakuna mahali popote zilipokuwa recorded. Kwa hiyo kama ni meli ilikuja na makonteina 3,000, hayo makonteina yalishushwa yakasambaa, serikali haikupata hata senti 5. Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam. Na nafikiri tunaweza tukachukua rekodi katika dunia ya meli 60 katika kipindi fulani zinashusha mizigo na zinaondoka bila kuwa recorded mahali popote. Na meli ni chombo ambacho huwezi ukakificha, lakini meli imepakia makonteina na isiwe recorded mahali popote. Ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini bandari ya Dar es Salaam hii katika kipindi cha muda mrefu imekuwa ikitumika kuleta mizigo mingine wala hailipiwi kodi, na mpaka kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walijulikana kabisa wanakusanya kodi wao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na wao wanakuja kuwapokelea mizigo hapa, na wao wala hawalipi kodi. Ni bandari hii hii, ninyi wafanyakazi mnajua hilo, na wafanyabiashara hao mnawajua, na wengine mpaka zile kampuni wamezibadilisha kwa majina mengine. Ni bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa bandari ya kupitisha vitu vya magendo, na uthibitisho huo nimeuona leo. Tunatakiwa tuwe na skana 4. Kwa ujumla naweza nikasema katika bandari ya Dar es Salaam hatuna skana. Ukiuliza swali hili unaambiwa hii skana tangu tulipoletewa haijawahi kufanya kazi. Ukiuliza mwingine anakueleza ilifanya kazi kwa miezi 8, sasa haifanyi kazi. Ukienda kwenye skana nyingine unaambiwa hii ni mpya, lakini tunasubiri kujenga ukuta. Ukuta ule unatumika miezi mingapi? Sasa ni miezi 9, ukuta hujakamilika kujengwa. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii ya Dar es Salaam, kuna nchi fulani iliwahi kupoteza konteina nzima la madini, na wakaichukia bandari hii, wakauona kama ni kwenye ukoma. Kwa hiyo madhambi yote yako kwenye bandari hii. Kwa hiyo mizigo hewa ipo katika bandari hii. Na mimi nilitaka niwaeleze ukweli ili kusudi tujifunze vizuri. Na mara nyingi wanayofanya madudu haya wala sio hao makuli, ni hawa wasomi tunaowaleta hapa kuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wasomi wa bandarini ndio chanzo cha matatizo. Na mimi nataka niseme ukweli. Bandari hii inahudumia nchi 8. Zipo nchi ambazo hazina bandari zinakusanya mapato yake.
Zipo nchi nyingi tu. Rwanda hawana bandari, Burundi hawana bandari, Uganda hawana bandari, Zambia hawana bandari. Sisi tumepewa bandari hii na Mwenyezi Mungu. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zote ni maji, na unaweza ukajenga bandari kila mahali. Lakini ni eneo hili ambalo tumepewa na Mungu, hatulitumii katika kuleta faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo bandari pamekuwa ni sehemu pa kupiga dili, na wapiga dili wanajulikana. Imekuwa mtu ukifanya kazi bandarini, wewe umeukata, umeuchinja. Unafanya wapi bana? Bandarini. Hongera bana. Siku mbili tu ana magari, ana nyumba na kadhalika, bandarini. Mizigo ya hewa hewa ya fojare fojare bandarini. Paliwahi kushikwa hapa makonteina, mtu amedanganya vilivyomo kwenye konteina, lakini walipokuja kukuta ni tofauti na vilivyomo ndani, wala hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Ni bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam bandari imekuwa sio salama. Wamejitahidi kufanya mabadiliko, wanapoingia ni wale wale. Akishakuja huyu anasifiwa, baada ya siku mbili anakuwa ni ovyo zaidi kuliko hata aliyeondoka. Anasema nimewaletea huyu safi mchapakazi, baada ya wiki tu ni ovyo kuliko aliyetoka. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ni lazima tujiulize wote, kuna mdudu gani bandarini? Kuna mizigo inayokuja hapa. Palifanyika utaratibu kwamba mizigo inapojaa hapa ndipo ipelekwe kwenye ICDs. Kilichofanyika, hawa wakubwa bila hata kusubiri mizigo ijae, ikishateremshwa pale inapelekwa moja kwa moja kwenye ICDs. Kwa hiyo ICDs zikafunguliwa nyingi kila mahali, na kwenye ICDs kule wanafanya connection na watu wa TRA, wala kodi hazilipwi. Kwa hiyo serikali inakosa mapato. Mizigo iliyokuwa inaingia hapa hailipiwi kodi. Palifikia wakati mizigo inateremshwa hapa, pakafunguliwa account benki fulani, zinafananishwa kwamba zimelipwa, na baadaye zile hela zinakwenda kuchukuliwa kutoka kwenye benki hiyo. No connection kati ya TPA pamoja na TRA. No connection kati ya TPA, TRA na TICTS. TICTS mkataba ulikuwa wa miaka 10 na ulikuwa uwe reviewed katika kipindi cha miaka 10. Wamekaa miaka 5 tu, ule mkataba ukabadilishwa haraka haraka, wakaongezewa miaka 15. Hiyo ndiyo bandari. Waliotoa ushauri ni wafanyakazi wa hapa hapa bandarini. Mmekubaliana kwamba bana utaoperate hapa katika kipindi cha miaka 10, ndipo tutaanza kureview na bei na nini na kadhalika. Imefika miaka 5 imeshabadilishwa. Kwa hiyo hata ule mkataba wa mwanzo ukawa umevunjwa ndani ya miaka 5. Na wanasheria wa bandari wapo, wanasheria wa serikali wapo, vyombo vyote vipo, wafanyakazi wapo, makuli wapo.
Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mmejikuta wafanyakazi wengi mlioko huku mnakaa watazamaji na washangiliaji wa kuona meli zinapotua, lakini serikali nayo imekuwa mtazamaji wa kupata revenue ndogo ambayo haitakiwi kukua collected. Mahali pengine pote ambapo meli zinaweza zikatua na wakatumia hao wataalamu wao tunaowaita wasomi, wakapewa mahali ambapo maji ni shallow, mahali ambapo kwenye deep sea wakapewa wengine, ili kusudi wao wapokee mizigo ya kwenye mitumbwi na karua, wale wengine wapokee mizigo ya meli ambazo zitakwenda kutua pale. Hiyo ndiyo Tanzania. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninajaribu kuangalia, na ndiyo maana nimeamua nije nizungumze na ninyi. Paliwekwa flow meter kwamba mafuta yote yanayoingia katika nchi hii ni lazima yajulikane ni mafuta kiasi gani yanaingia, ili kwa kupitia Amendment Act ya mwaka 98 iliyoanzisha mfuko wa barabara ambao ni fuel levy, ziweze kujulikana kwamba mafuta hayo yanakuwa collected kiasi gani. Flow meter imefanya kazi kwa miaka 5. Akatokea mtu mmoja kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, alipopewa ganji lake kule akaenda akazifunga flow meter. Waziri aliyekuwepo wala hakusema, katibu mkuu aliyekuwepo hakujali, mtu wa TPA hakujali, wakurugenzi wote waliosoma hawakujali, Wizara ya Nishati na Madini hawakujali, Wizara ya Uchukuzi hawakujali. Kwa hiyo serikali tumeendelea kupata hasara kuanzia 2000 na ngapi na 11 mpaka leo 2016 flow meter hazifanyi kazi na watu wanalipwa mshahara. Kwa hiyo huwezi ukajua mafuta yanayoingia nchini, na wafanyakazi wanaofanya kwenye mafuta kule they are billionaires. Akisha pampu mafuta, akishaona yake yamebaki ya kubakiza, anayabakiza kwenye yale mapipe. Kwenye pipe mle ukiacha mafuta usiyapampu kwenda kwenye tenki, unaweza ukajaza hata magari ya semitera yenye ya matenki hata magari 10. Halafu ukishamaliza meli ikishaondoka unapampu taratibu. Pipe hizi za mafuta ziko connected kwenye pipe la mtu mwingine. Na ndiyo maana saa nyingine mafuta ya diesel yanachanganyikana na mafuta ya ndege. Wanakaa miezi kadhaa kuanza kusafisha kwa kutumia fedha ya serikali. Tulipoleta mtaalamu kwa ajili ya flow meter, wanasema zimeshapata kutu kwa sababu ya sodium chloride, kwa hiyo haziwezi kufanya kazi. Kasema sasa lazima tununue flow meter nyingine. Waziri mkuu akaja hapa kuanzia mwezi wa pili, flow meter nyingine haijanunuliwa. Waziri mkuu ameondoka, inawezekana najua flow meter imeshanunuliwa, lakini haipo. Kwa hiyo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, hakuna flow meter. Fedha zipo, lakini hakuna flow meter iliyonunuliwa, ili kusudi watu waendelee kula na mkakati wao wa fedha. Ni syndicate. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Skana hizi zote ili kuskani makonteina wanafanya randomization kwamba labda huu mzigo leo ni uskani, mingine pitisha tu.
Unaokuja labda ule ndio ni uskani. Kwa hiyo wanaofanya scanning pale ni mabilionea. Anazungumza container namba fulani linakuja tarehe fulani, usiliskani. Na ndiyo maana katika bandari hapa pamewahi kugundulika mpaka SMG kwenye makonteina. Madawa ya kulevya yanapitishwa. Kununua skana moja ni bilioni 4. Kwa hiyo hata tungetaka skana 10 tungetumia bilioni 40. Na serikali inazo. TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127. Bilioni 40 za kwenda kununua skana 10. Ili tuweze kuwa tunaskani vitu vyetu vinavyoingia hapa. Meno ya tembo yanavyoondoka, mbao zinavyoondoka na kadhalika, na vitu vinavyoingia vingine vya ajabu hakuna. Hiyo ndiyo Tanzania. Mtu anatoka kule anazungumza na magodoro, au anasema ana mashuka tena used, kumbe ndani mle amepaki magari Mercedes Benz na kadhalika. Wanapitisha kwa kulipia mashuka badala ya kulipia magari. Kwa hiyo Tanzania imekuwa a dumping area kwa sababu ya wafanyakazi wote wa bandari. Bandari oye! Sasa nataka niwaulize ninyi wafanyakazi, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Hiyo ndiyo bandari yetu. Kila ukigeuka ni matatizo. Hizi skana zimegawanyika, na ndio maana nilitaka kamishna wa TRA awepo hapa. Kuna skana za TRA peke yao, kuna skana za TPA peke yao. Nchi ni moja, serikali ni moja, rais ni mmoja, waziri mkuu ni mmoja, makamu wa rais ni mmoja, lakini kuna skana ya TPA, kuna skana ya TRA, na wala hawacoordinate. Kila mmoja ni bosi kwenye eneo lake, na wote nimewateua mimi. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, kuna matatizo makubwa hapa. Hapa lilikuwa ni eneo la wapiga dili, na ndiyo maana tulipoanza kuchukua hizi hatua, leo kuna meli 7. Watu wakaanza kusema meli hazitoshi, haziji, zimesusia. Narudia kusema ni mara 10 meli zisije hapa. Ni mara 10 iwe inakuja meli moja hata kwa mwaka inayolipa kodi kuliko kuwa na meli 100 ambazo hazilipi kodi.